Huyu ni mzee, tunakupa ukamtuze. Ukitaka kumula mule hasa.
Awali ya yote napenda na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa kibali leo tumekuja kuonana hapa katika kijiji cha Mtunduru. Nimekuwa nikipita pita sana, lakini sijawahi kuwa na kikao kama hivi, hapana. Kwa hiyo nashukuru leo nimefika hapa, hodi Mtunduru. Lakini niwashukuru nyinyi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa utayari. Sisi tulikuja na mpango, lakini kama mngekuwa hamko tayari tusingefanikiwa wala leo tusingeweza kugawa hati. Lakini leo tunakuja kuhitimisha zoezi la kujipanga vizuri. Na siku zote wale ambao wanajipanga vizuri ndio wanafika salama. Uongo kweli? Lakini kwa namna ya kipekee sisi sote tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali anayoiongoza ya awamu ya sita. Haya yote ni mipango madhubuti kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maendeleo, wanakuwa na amani na utulivu, lakini wanaongeza uchumi wa kaya, uchumi wa kata, uchumi wa halmashauri, uchumi wa mkoa mpaka taifa. Sasa katika haya yote, ili tuende vizuri, kitu namba moja ambacho tunakishika mkononi tunasema hiki ndio kitatutoa ni ardhi. Uongo kweli? Tukilima ni kwenye ardhi, tukifuga kwenye ardhi, tukichimba madini ni kwenye ardhi. Shughuli yoyote ya maendeleo lazima ianzie kwenye huyu mama anayeitwa nani? Ardhi. Kwa hiyo tunaposema leo tunaenda kuwapanga watu kulingana na ardhi zao walizonazo wakapata hati, ni tayari tumeianza safari ya mafanikio. Kwa sababu siku zote kitu ambacho hakijapangwa kinakuwa ndio chanzo kikubwa cha migogoro. Tumeshuhudia wanagombana wakulima na wafugaji, tumeshuhudia wanagombana wakazi na wachimba madini. Sasa ili hayo yote yasitokee, ni vizuri tukapanga maeneo yetu, maeneo ya makazi yakajulikana, maeneo ya huduma yakajulikana, maeneo ambayo tunasema haya ni ya akiba yakajulikana, maeneo ya hifadhi yakajulikana, maeneo ya kilimo yakajulikana, maeneo ya kufuga yakajulikana. Sasa haya yote yakijulikana, sio rahisi sana kuvurugana. Na pale mtu mmoja atakapoamua kutuvuruga, ni rahisi kumkamata na kumshughulikia, kwa sababu tutakuwa na kipengele au kigezo ambacho kinatufanya sisi tumshughulikie, kwamba bwana wetu tulikaa pamoja, tukapanga pamoja, tukakubaliana pamoja. Sasa kwa nini we mwenzetu unavuka mipaka unaenda kwenye vitu tofauti ambavyo tumepanga? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na serikali yake kupitia wataalamu ambao wako katika wizara yetu ya ardhi. Kwa hiyo leo tumekuja kugawa hati. Tunagawa hati ya mtu mmoja mmoja, kuna wengine wanagaiwa wawili, wengine familia. Yote hii ni hati. Sasa mtakapopokea hii hati, hii ndio chanzo cha mabadiliko na chanzo cha maendeleo. Naomba niwaase hasa vijana. Wengine walikuwa wanasubiri tu akipata hati leo kesho iko sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna urithi wowote ambao tunao haraka mikononi kwetu kama ardhi. Na ardhi ukishaiuza hairudi tena, kwa sababu kote sisi tunaenda kupanga mipango na kila mtu atakuwa na kipande chake, na tumeweka akiba kwa vizazi vijavyo. Tutakuuliza wewe ni wenye miaka 18 mpaka 35, tulikupa kipande chako na hati tunayo kumbukumbu yako ulipata. Sasa nani yako umepeleka wapi? Ardhi yako umepeleka wapi? Kwa hiyo niwaombe sana vijana, mmepewa hizi hati mkafuge, mmepewa hati mkajenge nyumba, mmepewa hati mkalime, lakini sio kuuza. Sijui tumeelewana? Sio? Lakini nirudi kwa kina baba pia. Tumetoa hizi hati. Tunajua nyinyi ndio vichwa vya familia. Sio tena mama hana habari pale nyumbani, ushaivuta kwenye begi, ushaingia nayo mtaani, unaenda kuuza mama na mke wako, mke wako na watoto. Hapana, hata Mwenyezi Mungu hataki. Kwa nawaomba sana. Lakini kina mama wenzangu wapo ambao mtapata hati wewe kama wewe. Maana sasa hivi hati zinaenda sehemu zote mbili. Ninyi ndio kimbilio la familia. Asiwadanganye mtu mkauza hati. Na mradi mna hati wewe na baba, haiwezekani hiyo kiwanja, hilo shamba likauzwa bila makubaliano ya nyinyi wawili. Mauzo yoyote nje ya hapo ni batili. Kwa lazima muwe na mipango, mnataka kufanya nini kwenye hati zenu. Hatukutoa leo hati ili watu wakawe wakimbizi kwenye eneo lao. Tumetoa watu, tunawapa watu hati ili leo wakawe na uhakika hapa Mtunduruni ndio kwangu, hati namba 1 ndio yangu, na hili ndio eneo langu mimi na kizazi changu. Tunduru oye! Tunduru safi! Kwa ndio kazi anayoifanya Dr. Samia, na sisi wasaidizi wake tunamsaidia kuifanya kazi hiyo, na tutakuwa mashahidi kwa yule ambaye atauza eneo lake, Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu anataka kuingia eneo la mwenzie akafanye shughuli anayotaka kuifanya. Tunapo pa kumpeleka. Zipo maeneo ambayo hati zile zinakuwa ni za pamoja za nchi nzima. Maeneo ya magereza yale ni hati za nchi nzima. Yoyote anaweza akaingia, hata mimi. Tunduru safi. Kwa hiyo hilo ndio la msingi ambalo tumekuja kulifanya hapa. Tunapima, mmesikia. Katika halmashauri yetu ya Ikungi tumepima vijiji 44, bado 57. Na hivi vyote tunaenda kumaliza. Kwa hiyo kila sehemu utakayoenda mwenye nacho atakubana, hapa ni kwangu. Sio yale maisha ya kizamani ukiamua tu wewe umeshika jembe na mke wako umeingia kwenye pori, mnafyeka, unasema hapa nimefika ndio nyumbani kwangu. Utakuta mwenye hati yake pale. Kwa hiyo naomba tukazikumbatie hizi hati, tuzitunze, tuzilinde, kwa sababu tunalinda sisi tunaoishi sasa, lakini tunaweka akiba kwa ajili ya watoto wetu ambao wapo au ambao watakuja. Lazima wakukute wewe baba au mama, kuna makao umewaachia watoto wako, na huo ndio ustaarabu, si ndio? Mtoto wako hawezi kuwa mtumwa ndani ya kijiji ulichozaliwa. Ni aibu, ni aibu kubwa. Kwa hiyo hilo ndilo lililotuleta siku ya leo. Tunaona tuna vipande 663, lakini leo tutatoa hati 608, na wale ndugu zetu waliobaki basi taratibu zitafatwa ili tuone mgogoro huo unaishaje na yule mwenye haki aweze kupata haki yake. Na wale 17 ambao fomu zao hazijakamilika wataambiwa ni wapi hawajakamilisha ili wakamilishe, na wenyewe ikiwezekana waweze kupata hati zao. Kwa hiyo mimi niko hapa kushuhudia, lakini niko hapa kugawa, na nikiona kwa macho nikiwa nagawa hizi hati kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.